Yanga ina focus kwenye social media na fake branding. Maneno ya Sadney Urikhob ambayo ameyazungumza yameleta mjadala ama yameleta discussion kubwa sana kupitia huko mitandaoni. Sasa kumekucha na makucha yake kama kawaida, taarifa na mwendelezo wa ripoti mbalimbali zinaendelea kukufikia. Alianza Mwinyi Zahera, baadaye alifuatia Patrick Aussems, sasa amefuatia Sadney Urikhob kuyazungumza ama kutoa madhaifu ya ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, mabosi zake wa zamani. Imekuwaje ama nini ambacho kimefanya yote haya sasa yaanze kutokea? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya wengine ambao wanaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo naye pia zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati kwa urahisi zaidi. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kumekucha na makucha yake na taarifa zimeanza sasa kutoka napokuwa unaambiwa kwamba si vyema sana kuweza kuzungumza madhaifu ya nyumbani kwako, lakini hii imekuwa ikitokea baada ya watu ama mtu kuweza kushindwa kabisa kujizuia, anajikuta basi anaanza kuzungumza ama kutoa madhaifu ya nyumbani kwake. Mwinyi Zahera ndiye ambaye alianza baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuamua kuweza kusitisha mkataba wake ama kumvunjia mkataba baada ya kile ambacho kilielezwa kwamba timu haikuwa inapata matokeo mazuri kwenye baadhi ya michezo ambayo alikuwa anaiongoza klabu hiyo, lakini kubwa likiwa ni timu hiyo kushindwa kufanya vizuri kabisa kwenye michuano ya kimataifa kuanzia CAF Champions League, na baadaye alikuja kupata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na kote wakachemka ama wakachemsha kushindwa kabisa kuweza kusonga mbele. Ukiachana na wenzao ama ukiachana na upande wa pili, nazungumzia Simba Sports Club ambao wao walitolewa mapema asubuhi kabisa na UD Songo kwenye michuano hiyo katika hatua za awali kabisa. Baada ya hapo Young Africans walihitaji kuweza kupata ripoti kutoka kwa mwalimu Zahera ambaye alikuwa ameenda na timu nchini Misri ambako walikuwa wameenda kucheza mchezo dhidi ya Pyramids Football Club, ambayo naweza kusema ndiyo ambayo iliweza kuleta yote haya, kwa sababu baada ya hapo ama baada ya kuweza kupoteza mchezo ule, walivyorejea hapo nyumbani nchini Tanzania, ndo uongozi ama kamati ya benchi la ufundi ilitaka kuweza kupata ripoti ya mwalimu Zahera, na baada ya kuipitia wakasema watatoa maamuzi ama wataifanyia maamuzi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinatajwa. Hazikupita siku nyingi, wakaja wakatangaza taarifa rasmi kwamba wameachana na mwalimu Mwinyi Zahera, ikiwa ni kwa amani kabisa, lakini pia kuachana Zahera ni pamoja na benchi lake la ufundi ambalo alikuwa nalo, kuanzia yeye mpaka mlinzi wote waliweza kusitishiwa mikataba yao ama waliweza kufukuzwa kibarua kwenye klabu hiyo ya Jangwani. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni taarifa rasmi kabisa, na hiyo ilikuwa ni mwezi Novemba, yani mwezi wa 11. Baada ya hapo Mwinyi Zahera alisikika kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari akizungumza juu ya madhaifu ya klabu ya soka ya Young Africans na kusimulia namna ambavyo baadhi ya viongozi wa ndani ya klabu hiyo walivyokuwa wakijaribu kuweza kumpangia baadhi ya majukumu yake na kumfundisha kazi, hata kuthubutu kuweza kuwafokea baadhi ya wachezaji na kuwauliza kwa nini wanacheza eneo tofauti na wakati wanatakiwa acheze sehemu fulani, wakati kocha ndiye ambaye anafahamu. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo Zahera aliweza kuyazungumza, lakini Zahera aliwahi kusimulia wakati alipovunjiwa mkataba wake namna ambavyo timu ilivyokuwa ikisafiri na namna ambavyo alikuwa ana Ingia utu ama kujitolea kuweza kufanikisha baadhi ya mambo kwa ajili ya timu iweze kuenda ama mambo yaweze kwenda vile ambavyo inatakiwa, na yote hayo ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba anaipatia maendeleo klabu hiyo, lakini mwisho wa siku alikuja akafukuzwa ama ilitakiwa tu aondoke ili aweze kupisha mtu mwingine kuweza kuchukua nafasi kwenye timu hiyo. Miongoni mwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wapo ambao walikuwa wanakubaliana na suala la Mwinyi Zahera kuweza kufukuzwa kikosini Young Africans, lakini pia wapo ambao walikuwa wakitetea ama walikuwa wamesimama kwa upande wa Mwinyi Zahera na kusema kwamba anahitaji muda, wamwache aendelee kukinoa kikosi hicho. Lakini pia wengine walikuwa wakikumbuka zile fadhila ambazo kocha huyu alikuwa akizifanya kuanzia msimu uliopita. Alijitahidi kwa nafasi yake na kadri ambavyo alikuwa anaweza kuhakikisha kwamba anakuwa msaada mkubwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Sasa baada ya kuvunjika kwa mkataba wake ama baada ya mabosi kuweza kumvunjia mkataba wake, alienda kwenye vyombo vya habari na kuyazungumza yote hayo ama madhaifu ya ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, na baadhi ya mashabiki walijaribu kuweza kumshambulia na kusema kwamba kwa nini hakuzungumza wakati bado yupo kwenye kikosi hicho na amesubiri baada ya kuondoka ndiko ameanza kuzungumza, na wengine wakawa wanasema kwamba alichokifanya Zahera hakikuwa kitu kizuri kwa sababu alikuwa anaichafua brandi ya Young Africans. Unafahamu ni brandi kubwa na kuna baadhi ya watu ambao wamewekeza pale fedha zao na mambo mengine kama hayo mazuri. Kwa hiyo baadhi ya watu walikuja wakamjia juu Zahera kwa vile ambavyo alikuwa akivizungumza kupitia kwenye vyombo vya habari. Sasa la Zahera limepita ama lilishapita hilo na tumeshasahau yote hayo ambayo yalitokea. Limekuja hili la Sadney Urikhob ambaye alivunja naye mkataba na wameshindwa kuweza kufanya mazungumzo kati ya yeye pamoja na mabosi zake, na akaamua kuondoka, na alishawaaga rasmi mashabiki wa klabu hiyo ya Jangwani, kwa maana ya kwamba aliandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, namzungumzia Sadney Urikhob baada ya kuweza kuvunja mkataba wake, huku akiwaaga mashabiki wa timu hiyo na kuweza kuondoka klabuni hapo kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Na baada sasa ya yeye kuondoka kikosini, limekuja swala la yeye naye kuanza kuzungumza yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye kikosi cha Young Africans, na Sadney Urikhob ameonekana akijibizana na mmoja ya shabiki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama Sadney Urikhob 17, na kwenye ukurasa wake huo alikuwa ameweka video ama posti ambayo inamuonyesha yuko yeye pamoja na mpenzi wake, na mmoja wa shabiki akaja kucomment kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Sadney Urikhob. Ndiko Sadney Urikhob alijikuta akishindwa kuweza kuzuia hisia zake na kushindwa kuweza kujizuia na kumiminia majibu ambayo yalikuwa ni ya wazi kabisa ya kuiponda klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho ameamua kuweza kusemea madhaifu ya timu hiyo. Sadney akisema kwamba Yanga ina focus kwenye social media, yani Yanga inafanya kwa kutazama zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii na fake branding baada ya kufanya vitu vya maana, ikiwa ni majibu ya komenti ya shabiki mmoja aliyesema kwamba tumefurahi kwa maamuzi yako kwa sababu hukufanya kitu. Ndivyo ambavyo shabiki alivyoweza kuandika ama alicomment kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Sadney Urikhob, na Sadney akamjibu, wewe na klabu yako mna focus sana kwenye social media na fake branding badala ya kufanya vitu vya maana. Mimi sio mtumwa Na sitakuja kuwa. Mimi sio mtumwa na sitakuja kuwa. Ni maneno ambayo ameyaandika Sadney Urikhob kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya moja ya shabiki ambaye amejaribu kumcomment na kumkosoa na kusema kwamba ni bora ameondoka kikosini Young Africans kwa sababu hajafanya kitu chochote tangu alivyotua Jangwani. Na Sadney pengine kuonekana na kila ambacho ameandikiwa akaona amjibu na kutoa madhaifu sasa, ama kuzungumza moja kati ya madhaifu ya klabu hiyo na kusema kwamba imekuwa ikifanya mambo kwa kuzingatia mitandao ya kijamii, lakini pia kudanganya, kwamba ni kujibrandi kwa kudanganya na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii imekuwa ni kawaida baada ya mtu kuweza kuondoka sehemu yake ambayo alikuwa anaifanyia kazi, pengine hizi zinakuwa ni hasira, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kuwa katika hali hii. Haya ndiyo ambayo yanaendelea huko mjini ama hapa mjini, na hakikisha tu kila ambacho kinaendelea basi na kuletea hapa, unaweza kufahamu kwa ukaribu zaidi. Ilikuwa kwa Mwinyi Zahera, imekuwa kwa Sadney Urikhob baada ya kuondoka Young Africans, lakini pia ilikuwa hivyo kwa Patrick Aussems Mr Uchebe baada ya Simba kuweza kuamua kumvunjia mkataba wake, na yeye alikuja akaingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kutoa ama kuzungumza baadhi ya madhaifu ambayo yanapatikana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo hii imetokea na inaonekana sasa inaendelea. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinasababisha yote haya kuweza kutokea, lakini pia hebu tuzungumze hapa na fahamu una nafasi pia natambua umuhimu wako kupitia hapa tujadili kidogo swala la Sadney Urikhob la kusema kwamba timu ya Young Africans inatazama zaidi kwenye mitandao ya kijamii ama inafanya mambo kwa kufuatisha mitandao ya kijamii na kudanganya kwa maana ya kufeki brandi. Ndivyo ambavyo amemjibu shabiki huyo ambaye alimwambia kwamba hajaona mchango wake kabisa kwenye kikosi cha Young Africans. Hebu andika maoni yako halafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ili taarifa hizi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umesha kufanya hivyo basi nikwambie asante na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kufikia kila siku na kila wakati. Kwa sasa naweka nukta, takia wakati mwema, lakini pia tukutane tena wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kunifikia. Assalamu alaikum.